Sayaqulu sufahau. Aya hii imeteremka kuwaeleza wale masafihi ambao kwamba ni Mayahudi na munafikin na mushrikina. Kulikuwa na utata mkubwa sana ilipokuwa Mtume aelekea Masjid al-Aqsa, kwamba huyu hana msimamo, lazima tutegemee sisi. Kisha ikawa Mtume ataelekea Baitul Masjid al-Haram. Sasa kipindi kile cha kuwatelekea huku, masafihi walikuwa wakisema Mtume, Mwenyezi Mungu hapa asema kitu ambacho kwamba hakijatokea, watasema. Sasa lau hawakusema, wameshaiona aya hii. Lau kama wangekuwa hawakusema, hii Qur'an ungelifanya vipi? Na Qur'ani huja ikaeleza kitu hakijatokea, kisha kile kitu kikatokea, kama kushindwa kwa Marum. Alif Lam Mim, ghulibati Rum, watashindwa. Lau kama Marum ungalishinda mwanzo, na Qur'ani insema watashindwa, si Qur'ani ingeprove kwamba ni wrong? Na ziko incident nyingi kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani imeeleza habari ameangamia Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Lau kama yule Abu Lahab angelifanya unifaki tu akasema mimi nimeamini, ile aya ingefanywa vipi? Lakini kutoka Mwenyezi Mungu aliposema tabbat yada, Mungu kwa hatosema sayaqulu sufahau, watanena na walinena, kuonesha kwamba haya maneno ya Mwenyezi Mungu, si maneno ya watu wa mipangilio. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum, jambo gani ambalo wafanya wao waelekee an qiblatihim allati, kugeuka kwenye kile kibla ambacho kwamba kanu alaiha, ambao kwamba walikuwa waelekee kutoka mwanzo. Sasa hizi argument walizisema, na walizisema kabla an yatima tahwilu alqibla, kabla Haijatimia kuelekea kibla. Jambo gani lilowafanya huyu afanye hivi? Walikisema maneno haya, Mwenyezi Mungu akawaambia, qul, waambie, lillahi almashriq walmaghrib, mashariki zote na magharibi zote ni za Mwenyezi Mungu, ikiwemo Masjid al-Haram, ikiwemo Maqudsi, zote ni za Mungu. Kulekea si kwamba kuna kwenu. Wale Makureshi walikisema hii ni nyumba yetu, walikijinasibu na ile Alkaaba kwamba ni nyumba yao. Mwenyezi Mungu amwambia qul lillahi almashriq walmaghrib, zote zilizoko mashriq na maghrib. Na watu hawaelekei na mwelekeo sio makusudiwa. Makusudiwa ni kufuata amri. Jiwe, kuna jiwe tumeamrishwa tulisujudie, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Jiwe lile lile kuna lingine tumeambiwa tulibusu. Jiwe lile lile lingine tumeambiwa tutukue maji vijiwe tulipige lile jiwe. Sasa makusudiwa si jiwe, makusudiwa ni ile amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumeamrishwa tufanye yale, ile ni amri, si kile kitendo. Tahwilu kuelekea kibla sio makusudiwa. Makusudiwa ni kuifuata amri, ile amri ulopewa wewe na Mwenyezi Mungu ndiyo mazingatiwa. Makureishi hawakuelewa kwa sababu hawana tauhidi, na mtu yoyote ukamtukua wewe ukampeleka Maka akaangalia yale mambo yafanyikayo, ukamtukua Hajarul Aswad ukaenda ukamuona watu wanavyolitetea ile Hajarul Aswad, ukaenda ukiangalia watu wakimaliza nino, kila mmoja ataka kuswali kwenye makamu Ibrahim. Ukamtukua Mina kule ukaona watu watilia vijiwe kwenye vipia, tukamwambia mambo gani haya? Kwa sababu haelewi, hayuko kwenye bia yetu, hayuko kwenye imani, hajui sisi tufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Kuna bwana mmoja, mzungu mmoja, alikwenda kwa Said Abbas al-Maliki. Huyu Said Abbas al-Maliki alikuwa ni mufti al-Haramain. Mtoto wake Said Muhammad Alwi al-Maliki aliwahi kuja hapa. Basi Said Abbas akamwambia mutawaf, siku zile kuna mutawifina, mtukue huyu mpeleke ukamtufishe. Yule pofika pale akamwambia, kaingia akasimama hapa, akamwambia hapo utasema bismillahi Allahu akbar, utakwenda nguzo ya kwanza. Sasa yule akamwambia, kwa nini twazunguka? Akamwambia, sikiliza, mimi ninaambiwa nikuletee kwenye tawafu, usiniulize masala mengi. Akamwambia, kwa nini twenda hivi tusende hivi? Haya, Yule akamtukua kwenye sai, kimtukua kwenye sai ankwenda kwenye Safa, akamwambia kwa nini hatuanzi kule? Basi kila kitu ni kwa nini, ni kwa nini. Akifika kule kwa Said Abbas al-Maliki akamwambia huyu bwana amenisumbua sana, kila kitu aniuliza kwa nini hivi, kwa nini hatuzunguki hivi, tuzunguka hivi, kwa nini tumeanza na Safa na Marwa tukaenda Marwa, kwa nini tumeswali rakateni. Basi alhasil amenisumbua sana. Said Abbas akamwambia, wewe ukaenda kwa daktari, amwambia yule mzungu, ukienda kwa daktari ukiwa ni mgonjwa, akikuandikia prescription ile, waiangalia ukamuuliza maswali yoyote, kwa nini unipa dawa hii, dawa hii na nini, ina nini, kwa nini lele usubuhi, kwa nini nilise, wamuuliza maswali yote. Basi siulizi kwa nini, ambaye na confidence na yeye, najua huyu aijua ile kazi, basi na huyu aijua ile kazi. Ni kama daktari, lakini usimtilie shaka Mungu. Kamwambia utayajua yote ukiyasoma, lakini kwanza fanya. Kisha akamwambia mzunguko wowote lazima uwe ni clockwise. Manii huzunguka lile yai ina clockwise rotation. Ardhi huzunguka, mwezi huzunguka ardhi ina clockwise rotation. Ardhi huzunguka jua ina clockwise rotation. Kila kitu mpaka ndani ya nucleus iko namna hiyo. Hii ni sibghat Allah, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Sasa pale wewe wajiona kwamba kama ulipotoka kwenye matumbo ya mamako ulikuwa wewe ni yai, wewe akizunguka kuzunguka ile. Sasa ile ni tasbih. Akamwambia Safa tupanda pale juu, pale ni mahali ambapo kwamba mwanamke alikuwa akitafuta maji, enda juu na chini, ameachiwa mtoto mchanga. Twafundishwa namna gani watu wenye imani kama Ibrahim akamwata mwanamke ana mtoto mchanga, hakuna chakula, hakuna chochote, hakuna maji. Yule mwanamke apanda juu kule, angalia maji, enda huku akirudi huku, ili wewe uvisualize, umwangalie Ibrahim ile sacrifice aloifanya, kumwata mwanamke kwenye jangwa. Wewe waweza kumwata nyumbani mwanamke, sikwambii kwenye jangwa, kwenye nyumba, usimwatie ration ya chakula, na kitoto kichanga chalia. Mtu yule hajapata mtoto mpaka mfika miaka 99, akasema inni muhajirun ila rabbi sayahdin, kwake yeye Mungu ni bora. Je, wewe waweza kwenda kukua ukahudhuria swala, ukahudhuria ibada, ukawata kazi yako, ukaona kwamba kazi yako ni bora?
Basi alitoa darsa yule Said Abbas al-Maliki, mpaka yule akitoka ametosheka kabisa. Masala ya imani ni kitu kingine kabisa. Na hapa Mwenyezi Mungu awaambia hawa si masala kulekea kibula. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, huyo mwenye kumwelekea wewe, yeye mashariki na magharibi zake yeye. Kwani hicho kibla chenu nyinyi? Kibla si chenu nyinyi bwana. Hiyo kibla mlionayo mwasema ni beitu na beitu yenu, beitu gani nyinyi mmeikuta, na kila mtu ameikuta. Kila mtu akiinuka ameikuta, hata Ibrahimu pia ameikuta. Inna awwala baitin udiya linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Inna awwala baitin, nyumba ya kwanza iliyojengewa watu. Ikiwa kitu kimejengewa watu, je, kile kitu kitakuja baada ya watu? Lazima kije kabla ya watu. Yahdi man yashau, Mwenyezi Mungu humuongoza atakao, ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyoka. Sisi tuelekea kibla. Ukielekea Baitul Maqdis, ukielekea Al-Kaaba, wewe waelekea kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu, siratul mustaqim. Wakadhalika, na hukumu ni hiyo hiyo. Ja'alnakum, tumewajalia nyinyi kuwa ni ummatan wasatan, umma bora. Litakunu shuhadaa ala nnas, kabla hamjakuwa litakunu shuhadaa, ubora wenu nini? Ni kwa kuwa nyinyi mna imani. Ikiwa imani hamuna, hamjawa bora. Pale kulikuwa na watu wakikanusha kuwekwa kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wakiwa na waungu wengi. Sayyidina Umar amwambia Mtume, ya Rasulullah, zamani tukitukua tende tukitengeza Mungu, kisha tukishikwa na ndaa huwa mara humla mkono, tukimaliza mkono tukamaliza mguu, mguu mkono wa pili na guu la pili, mpaka tukamaliza ule Mungu. Walikitengeneza Mungu wa tende. Sayyidina Mtume akamwambia, wa aina al-uqul ya Umar, akili zilikuweko wapi siku hizo? Anambia salabaha bariha, Mungu alikuwa amezishika hivi, hatutambui. Manake utafanya jambo wewe, ukija ukipata imani ukaona kwamba mambo ya kipuzi yale uliyofanya. Sasa kuna watu wataabudu waungu wengi, masanamu waeke pale, Lakini sisi ni huyo huyo mmoja. Sisi ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Mattakhadha Allahu min walad. Sisi tusema Mungu hana mtoto. Akiwa na mtoto angetakuwa na mke, na akiwa na mtoto na mtoto naye atataka mtoto. Lam yalid wa lam yulad. Sasa Uislamu umekuja ni wastatan, kati na kati. Ulimwengu ni vitu viwili, ni mada, material, na roho. Sasa ile roho lazima ipate mada na mada lazima ipate roho. Ndio Uislamu. Kuna watu wana mada tu, wana material being, wanakuwa inhum kal an'am, wanakuwa kama wanyama tu, ni kulala, kuamka, kwenda hiki, kufanya hiki, basi. Inhum kal an'am bal hum adall, bal wao zaidi, hawana roho. Ile roho hakuna. Uislamu Mungu amekupa ile roho, ile roho wewe waikuza, ina darajat, unakuwa an-nafsu lawama. Ukifanya makosa yote wajilaumu, waona conscious ya kwambia hili ni baya, hili ni zuri. Kuna nafsi ambayo kwamba imetakaswa, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, hakika zimenali saada zile nafsi ambazo kwamba zimetakaswa. Kuna nafsi mutmainna, imetulia, haina jambo lolote. Kuna nafsi radhiyatan mardhiya, hata pale unapokufa ikikhutubiwa ile nafsi, ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Yeah. Ummatan wasatan litakunu shuhada ala nnas, ili muwe mashahidi kwa watu. Uislamu ni suluk. Uislamu ni kuonesha ule Uislamu wako. Sisi tumeitwa kuwa mashahidi wa watu ili tuwaoneshe watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonesha miujiza, alikuwa na miujiza mengi, lakini kitu kikubwa ilikuwa yeye ni husnul khuluq, ile tabia mzuri na kukaa na watu vizuri. Watu wenyewe walisalimisha amri. Leo Uislamu umekwenda sharqan wa gharban, watu wote wamjua Mtume, hawajui Qur'ani lakini wamjua Mtume kwa sababu ya ile husnul khuluq. Na Uislamu lazima iwe ni hivyo ili sisi tuwe ni mashahidi. We are the representatives. Sisi ni representatives. Kuna mmoja aliulizwa, wewe rafiki yako huyu sana Muislamu rafiki yako, lakini wewe hutaki kusilimu. Asema sio ni tofauti baina yangu mimi na yeye.
Huyu ni Mkristo, aulizwa kwa nini hukusilimu na wewe rafiki yako saa zote uko na yeye ni Muislamu? Asema nikijiangalia na mimi na yeye tuko sawa sawa tu, sio ni tofauti yoyote. Sasa kwa sababu hajakuwa shahidi, hajaonesha Uislamu wake. Wayakuna rasulu alaikum shahidan, na awe yule mtumi ni shahidi kwako wewe. Wama jaalna alqiblata allati kunta alaiha, wala hatukikujalia kile qibla ambacho kwamba wewe unaelekea, illa linalama. Qibla ni wewe ujue man yattabi'u rasula, mwenye kumfuata mtume, si kuelekea, ni ufuasi. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, wale watu ambao kwamba wamekwenda kinyume. Wa in kanat lakabira, japokuwa ni kubwa, illa ala alladhina hada Allah, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemuongoza. Wama kana Allahu liyudhia imanakum, wala Mwenyezi Mungu haipotei zile imani ya wale waliotangulia. Kuna watu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis wakafa, jamaa wakasema hoja kuishawa, sasa hawatapata chochote. Mwenyezi Mungu asema ma kana Allahu liyudhia imanakum. Kina Asad bin Zurara ni mmoja aliokufa kabla ya mtume hajaelekea Baitullahi al-Haram. Sasa wao wameswali wakielekea Baitul Maqdis, jamaa akasema basi hatopata thawabu zake, ataruka patupu. Hakuna cha kuparuka patupu, ile imani ndio muhimu. Wama kana Allahu liyudhia imanakum inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu binnasi, kwa watu, la raufu, ni mpole tena rahim. Mwenyezi Mungu ana ruhuma sana. Kad nara taqalluba, kad, hakika hii ni harufu ya tahqiqi, kuhakikisha, hakika. Kad nara, hakika sisi tumekuona wewe ukiangalia jua. Kad nara taqalluba, kugeuka uso wako, wageuza uso ukiangalia juu. Fi samai, kama kwamba wangojea kitu kiteremshwe au ije habari mzuri kwako wewe. Mtume alipokuwa Maka alikiweza kuelekea Baitul Maqdis na akaelekea Al-Kaaba. Manake Al-Kaaba itakuwa kwa mbele yake, ataelekea huku, pengine Baitul Maqdis iko kule, ataelekea hivi. Ataipata Baitul Maqdis kwa namna yote alipokuwa Maka. Akiweko huku aweza kuswali huku kama Baitul Maqdis iko huku, kwa sababu ile Al-Kaaba ni pembe nne zile. Kwa namna yoyote ataipata Al-Kaaba na ataipata Baitul Maqdis. Alipofika Madina, Sasa Alkaaba iko nyuma, akawa hana raha, hana raha ulekea Baitul Maqdis. Ni amri, hawezi kumwambia Mungu. Mungu akamwambia kad nara taqalluba wajhika, kuona wewe ukiangalia yu fisamai una huzuni, wataka revelation iteremke. Mtume alikuwa haulizi upoa, yeye ni kipenzi. Desturi ule kipenzi, ukimpenda mtu ukitoka nje utaangalia kila kizuri utataka kumnunulia. Amba kad nara taqalluba wajhika, tukuona wewe wageuza uso wako angalia juu fi samai, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tutakubadilishia kibla kile ambacho wewe uradhi nacho, si mimi. Mwenyezi Mungu kutoka azali yeye amepanga kwamba kibla itakuwa ni Baitullahi al-Haram, lakini hapa ni tafdhili ya Mtume kumwambia mimi nafanya kwa sababu yako wewe. Hakikatul amri ni kwamba si kwamba Mungu afanya kwa sababu ya Mtume, yeye afanya kutoka mwanzo. Kalamun qadimun, ni uamuzi kutoka mwanzo, lakini kwa kuwa Mtume ametaka, basi amwambia ni kwa sababu yako wewe. Na mahali pengine anamwambia wala sawfa yutika rabbuka fatarda, nitakupa wewe mpaka uridhike, sababu wewe kipenzi changu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka, basi elekeza uso wako shatra almasjid alharam. Shatri ni nusu, shatri ni mlekeo, maana yake elekee ile Masjid alharam. Wahaithu ma kuntum, na popote muwapo, fawallu wajhakum shatra. Wewe ukiwa watoka upande hunu utaelekea hivi, kuna mwingine ataelekea hivi, kuna wengine utaelekea hivi, watu wote waelekea mahali pamoja. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Wa innal ladhina utul kitaba, na wengine wale waliopewa kitabu, la ya'lamuna, wapate kujua annahu alhaqu, hiyo ndio haki, watoe kibla chao, min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Wama Allahu, hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, kwamba ameghafilika kwa wale wayanenayo, kwa wale wayafanyayo.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ale mimi ndio nikaambia kungoja donation, kila kitu nataka donation.
Ngoja Musa nimwambie,
Nishamwambia.
alladhina utul kitaba la ya'lamuna, watajua annahu alhaqu min rabbihim, Wama Allahu bighafil, wajua kwamba hii ni haki. Hawawezi wao wakasema hiki ni kibla, basi watu wote wafesi kule. Leo Wakristo wote wakasema, jamani, tuangalieni, tumpelekeni Vatican, watu wote waelekeke, wakiswali waelekee Vatican. Haikuna, haiwezekani, hawawezi. Ile convention pia kukusanyana pale Maka, hakuna watu wowote waweza kufanya. Ni Mwenyezi Mungu tu ametaka, limekuwa na aliondoke. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala. Ibrahimu ambaye, ya Rabbi, watasikia vipi watu? Ambaye kazi yako ni kutaka ni kupiga ukee tu, watakuja watu, na kila mwaka wanakwenda watu. Hakuna mwaka Mungu ambao kwamba watu hawaendi. Birina wao wafanye yao, haiwezekani. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin, ukawaletea kila aina ya miujiza, ma tabiu qiblataka, hawakufuati. Wama anta bitabi'in qiblatahum, wala wewe huwezi kufuata kibla chao. Wama ba'dhuhum bitabi'in qiblatahum, hata wao kwa wao hawafuatani. Walain ittaba'ta ahwaahum, if iwe wewe utafuata matamaniwa yao, baada ma jaaka min alilmi, baada kukujia wewe ujuzi wao, innaka, basi utakuwa wewe idhan katika hao, ukifanya hilo, minadhalimina, kwa watu waliodhulumu. Hakuna dhulma kubwa. Unajua kumdhulumu mtu ni kumpokonya huyu ukampa huyu, utukua mali ya huyu ukatukua wewe, ile ni dhulma. Habib group kilma dhulma ni ukatukua kitu cha mtu ukatukua ikawa chako wewe. Na hakuna dhulma kubwa kama kumpokonya Mungu, ukatukua jiwe ukalifanya ni Mungu. Ile ni haki ya Mungu ya kumwabudu yeye, wewe unkwenda kuipa jiwe. Ndio inna shirka la dhulmun adhim. Alhaqu min rabbika fala takun min almumtarin, haki ni itokalo kwa Mwenyezi Mungu, wala musiwe ni watu ambao wenye shaka. Mara nyingi ile maneno ya Mwenyezi Mungu, naam,
Kabla hiyo.
alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kile kitabu, Manaswara na Mayahudi, yaarifunahu, wamjua Muhammad, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Si kwamba ni kitu kigeni kwao. Huyu wamemsoma, wame kwenye Taurati, kwenye Injili, walikuwa wakimngojea kwa hamu na walikisema, lakini wakiona kwamba atatoka miongoni mwao, ilipotoka kwamba si wao, Wakamkanusha. Alladhina, hao ahlul kitabu ni wapi? Atainahumul kitaba, ni wapi tuliwapa kitabu? Ili Taurati na Injili. Yaarifunahu, wamjua mtume, kama yaarifuna abnaahum. Wa inna fariqan minhum, wa inna, na hakika kipote katika wao, la yaktumuna alhaqa, watafita haki, wa hum ya'lamuna, na wao waijua. Imeandikwa kwenye vitabu vao, ime kila kitu, lakini ilipokuja sasa amedhihiri, wakawa wameruka, na baadhi yao wakajua wakaamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Mayahudi akamwambia, maonaje nyinyi mtu gani mwamwamini? Akamwambia, sisi kiongozi wetu akituambia tutakuamini tu. Sema mleteni kiongozi. Kiongozi wetu ni sisi ni fulani. Akija akisema mtamwamini, hata tutamwamini. Mtume akamuita yule bwana, na alikuwa amesilimu, Ka'b bin Ashraf, akamwambia, ndo toka bwana hapa, wasemaje juu yangu mimi? Wewe ni mtume wa haki na nini? Sema mrongo mzee. Wakaruka pale pale 360 degrees. Wa idha jaahum kitabun min indillahi, ilipokuja kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu, musaddiqan lima mahum, kusadikisha wale waliokuwa nayo, wakanu, na walikuwa, min qablu, kabla yake, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakiomba nusra kwa wale makafiri walikuwapiga. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, walipokuja walipoyajua mtume alipowajia, basi kafaru bihi, walimkanusha. Falanatullahi ala alkafirina. Alhaqu min rabbika, haki ni itokamana na Mwenyezi Mungu. Fala takun wala takunanna, musiwe nyinyi minal mumtarina, ni watu wa kutia shaka kwenye haki. Kitu akikwambia Mungu wewe nkukubali tu. Mtu Mungu hatuliwi shaka, mtilia shaka mimi maneno yangu nikikwambia, lakini Mungu ankwambia hivi basi ni hivyo. Mtume amekwambia hivyo ni hivyo. Maneno ya Mungu na mtume hayatiliwi shaka. Walikullin, watu wote, kila mtu, wijhatun, una mwelekeo. Kila mtu ana objectives zake katika maisha. Lazima watu wawe na dhamiri mbalimbali, ndio binadamu sura alivyo. Kila mtu ana mwelekeo, huwa mwaliha ambao kwamba aelekea. Fastabiqul khairat, muhimu utangulize uzuri, kuwa na objectives za aina yoyote, lakini kwanza iwe ni kheri. Aina matakunu, popote pale muwapo, basi yaati bikumullahu jamia, Mungu atawaita pamoja. Ikiwa mafungamano yenu ni ya kimungu, Basi Mungu ataweka pamoja. Ikiwa si haki ya Mungu ni temporary tu, mutatawanyikana kisha mtapoteana. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in, kwenye kila kitu Mwenyezi Mungu ni kadiri, ni muweza, aweza kufanya jambo lolote. Wa min haithu kharajta, popote mtokapo. Sasa hii ni mara ya tatu hiyo min haithu kharajta, kuieleza ile itijah ya nena. Wa min haithu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, nataka mwelekee Masjid alharam. Hii wanazuoni wanasema angalia saa zote mwelekee Masjid al-Haram, si kuelekea kwenye swala tu, yataka saa zote uelekea Masjid al-Haram. Mkijenga majumba yenu pia muwe mutaelekea kibla. Mkiangalia zoo zenu pia zisiwe zaelekea kibla. Ile ihtiram ya kibla ni kitu kikubwa sana. Watu hata kuketi watu hawajui. Wewe elekea kibla, elekeza miguu namna hii, utelekezaje miguu kibla? Wanazuona kwamba hata kutupa mate usitupe kuelekea kibla. Ndio ikawa saa zote wa min haithu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid wa innahu lalhaqu min rabbik, hii ni haki kutoka kwa Mola wako. Wama Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, ameghafilika amma taamaluna, muyafanyayo. Takoma hapa katika aya ya 149. Wallahu wa rasuluhu alam. Wala hadrat nabi Muhammad.